Wa kimataifa kutokea kule nchini Rwanda kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rayon Sports. Hawa hapa ni Singida Black Stars. Mambo, jana umeassist ya Aucho.
There. Aucho huyo hapo,
Neno moja basi.
Aucho huyo, Aucho yule pale,
Neno moja Chama basi. Mmeshinda jana Chama, neno moja.
Aucho huyo hapo.
Aucho captain, hongereni.
Ah, fresh fresh.
Mambo vipi?
Ah, fresh.
Unajisikiaje kukiongoza kikosi cha Singida jana kupata ushindi mbele ya Rayon?
Tunasikia vizuri na timu iko fresh sana, so tunaongelea hivyo hivyo hivyo.
Ilikuwa mechi aina gani?
Tuna
Ilikuwa mchezo aina gani?
na Rayon Sport.
Yeah, how was it?
Yeah, the game was fine. Everything was fine. The boys, they were keeping the vibe and we got the points. Yeah.
There is any maybe pressure before the game?
There is no pressure. We have no pressure. We are just confident with the players. Everyone knows this. They have the experience and the coach has experience. So we have no pressure. We just do our best. The rest comes on.
So 100% you participate as a coach need maybe?
Yeah, no, we do according to his plans and we put it in the pitch. Then that's how we get the results.
There is another game here in Tanzania.
Yeah.
Maybe the plan toward the repetition of the game.
No, you shall plan on that after we go to the camp. We shall plan on that, and the coach will give us the instruction to know how we can attack, how we can play the game.
But you have an advantage because you win one goal. So it maybe you are going to attack or maybe you are going to force to get another goal.
No, one goal is not like you have won. One goal is just okay, you have advantage, but it's not like you have qualified. So we need to put our game. We need to be focused so that we can win more.
Fans, what do you expect from Singida Black Stars this time in CAF Confederation Cup?
Singida, they are doing well, and we like our fans to support us every time. So we give them the best.
Thank you so much.
You are welcome.
Sawa, kikosi cha Singida kikiwa kinaelekea sasa kwenye kupumzika mara baada ya safari ndefu kutokea kule Rwanda, lakini mchezo wao dhidi ya Rayon Sports wakipata faida ya goli moja kule ugenini dhidi ya wapinzani wao. Mchezo mwingine utakuwa nyumbani ambapo pengine wanakwenda kufanya vizuri zaidi na kujihakikishia kwenda katika hatua inayofuata. Hawa ni Singida Black Stars ambao wameanza vizuri kwenye mchezo wao wa kwanza. Kama ambavyo nakumbuka kwamba mchezo huo ulikuwa pale katika uwanja wa Pele Rwanda, Singida wakiwa wageni katika mchezo huo, lakini kumbuka hawakufanya vibaya, wamefanikiwa kuanza safari ya kombe la shirikisho Afrika vizuri kwa kupata ushindi. Tutaendelea kuzungumza na baadhi ya nyota ambao wao walikuwa hapa. Morris, how are you?
I'm good, I'm good, I'm good.
Let us know, how do you feel after win the first game in CAF Confederation Cup?
I feel good, I feel good. I feel good. It's not an easy game for us, but we know we went there to get a positive result, and we thank God that we get it. So we are coming back to make sure that we defend the winning. So to give all out to make sure that we go to the second round.
How is it possible for you guys to handle the pressure?
How can you rate?
We know it's your first time as the Singida Black Stars in this tournament.
No, it's not our first time. This is our second time, and it's not my first time, and it's not the first time in the some of the players to play in the CAF. So most of us have been in the CAF Champions League too. So it's not an easy game for us, but I'm happy that most players in Singida, they have the experience, like someone like Chake, Chama, Acho. We have many of them that have the experience. So we thank God that we come out with the positive result.
Morris, in your squad, now you have Chama and Khalid Aucho. They have experience to this tournament. They add things to your squad.
Yeah, they had, like I said, they are more experienced players. That's the kind of players we need in our team to add more quality in our team. So we are very, very happy to work with them and also the coach. So we are very, very happy.
How can you rate your opponent? You have another game in Tanzania.
Yeah, we have seen them because it's not the way we approach the first game. That was our away game. So it's not the way we are going to approach the game here in Tanzania, because we are coming out to show them that we are a champion. So we are going to give all out to make sure that we defend the winning here.
You promise the fans you are going to move from this step to another?
Yeah, all our plan is not to qualify. All our plan is to end in the finals in the CAF Confederation, because some of us are playing there. So we know how tough is it. We know how sweet the tournament is. So we are going forward. So we are not going to end maybe to play only the first round. We promise the fans that we are going far in the CAF Confederation.
Thank you so
You are welcome.
much. Hongereni kwa ushindi wa mchezo wa jana.
Asante sana.
Imekuwa mechi ya namna gani jana?
Mechi ngumu. Ukishangaa sisi tunatoka ugenini. Jamaa alikuwa amejipanga kweli. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna focus na ligi, mechi ya kesho kutwa, ili tuweze kufanya pia vizuri kama tulivyofanya huku tunapotoka.
Ukubwa wa kikosi cha Singida safari hii, wachezaji wenye experience kubwa, lakini pia uzoefu wa michuano hii pengine umepelekea nyie kuanza vizuri ugenini.
Ni kweli kwa sababu kikosi kimebadilishwa, wachezaji wengi wapya na kocha mwenyewe mpya. Kwa mifumo ambayo mwalimu anafundisha mipya, basi imesababisha tumepata matokeo.
Waahidi mashabiki au mnawaahidi nini mashabiki wa Singida Black Stars msimu huu?
Si kwa upande wetu tunaweza tukasema kwamba tunapambana, lakini naomba watushike mkono. Kama wameweza kuja kule mbali Rwanda na kuja kutusapoti, mimi na imani bado wataendelea kutusapoti. Kwa hiyo naomba nawakaribisha sana katika mechi ambazo zinazofuata.
Shukrani sana.
Maisha.